Inaendelea.
Mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi, Zanzibar mpya, Zanzibar moja,
Mimi na Zanzibar. Mamlaka kamili.
Zanzibar mpya,
Zanzibar moja, mamlaka kamili.
Mabadiliko na uwazi, Mabadiliko na uwazi.
Chukua hatua. Chukua hatua.
Asanteni sana ndugu katibu wa mkoa wa Kusini Unguja kichama, Mheshimiwa katibu wa jimbo la Paje, katibu wa jimbo la Paje, waheshimiwa viongozi wa ngazi mbalimbali za chama na ngome, waheshimiwa wanachama na wananchi kwa ujumla, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami niungane na wengine, awali ya yote, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia neema ya uhai na kutupa fursa ya kukutana hapa leo hii. Kwa kweli nimefarijika sana, sikutarajia kwamba leo nitakutana na mahudhurio ya aina hii hapa Muungoni. Wakati napata mwaliko nikasema si utamaduni wangu kukataa mialiko hii ya kuzungumza na wanachama na wananchi, lakini huko ninakokwenda najua nitaenda kuzungumza na watu wanne, lakini mashallah, tujipigieni makofi jamani. Hakika Muungoni imefunguka, hakika Muungoni sasa ni ya zambarau, na sina wasiwasi kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025 ushindi unaanzia hapa Muungoni. Ushindi unaanzia wapi? Ushindi unaanzia hapa Muungoni. Sina wasiwasi mtampeleka kwenye halmashauri diwani wa wadi hii. Sina wasiwasi mwakilishi kutoka hapa Paje atakwenda baraza la wawakilishi. Sina wasiwasi Muungoni mtachangia kwa kiasi kikubwa kumpeleka mbunge kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wa ACT Wazalendo. Lakini pia sina wasiwasi kwenye kura za urais, Muungoni ni kiti cha Bwana Othman Masoud Othman. Wazee wangu, ndugu zangu, nawashukuru sana kwa kunipa fursa hii kwa mara nyingine. Kwangu binafsi hii itakuwa ni mara ya tatu kuja kuzungumza kwenye mikutano ya hadhara kwenye mkoa huu wa Kusini Unguja kichama. Nawashukuru sana. Nami nizungumze machache tu, lakini naamini yatatuamsha. Na kwa sasa nimeamua kila nitakapokwenda, japo kwa ufupi, niitolee ufafanuzi kauli ya mwenyekiti wa chama, kauli ya mwaka wa kuinusuru Zanzibar. Waheshimiwa, siku ya Jumapili, ilikuwa Jumatatu ya tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka wa 2024, katika viwanja vya Kibanda Maiti kwenye mkutano wa hadhara ambao tuliuandaa sisi Ngome ya Vijana Taifa, kwenye hotuba yake mwenyekiti wa chama taifa ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman Omo almaruf, alisema kwamba mwaka 2025 sio tu kwamba ni mwaka wa uchaguzi, lakini pia ni mwaka wa kuinusuru Zanzibar.
Omo,
Sasa nataka tuifafanue hii kauli, maana ya kuinusuru Zanzibar ni sentence ya maneno mawili, kuinusuru Zanzibar, lakini ukichambua ndani yake kuna mambo mingi, kwamba Zanzibar inahitaji kunusuriwa kwenye vipengele vingi, na wanaotakiwa kuinusuru Zanzibar ni sisi. Jambo la kwanza, aliposema tuinusuru Zanzibar, alikuwa anakusudia kuinusuru Zanzibar kwenye mamlaka yake. Ndugu zangu, Zanzibar hatuna mamlaka, hatuna mamlaka ya kujiongoza wala hatuna mamlaka ya kujiamulia mambo yetu wenyewe Hata kwa yale ambayo hayahusiani na masuala ya muungano. Sisi tunajua mwaka 1963 tarehe 10 Disemba Zanzibar ilipata uhuru wake kutoka kwa Uingereza. Lakini tarehe mwaka huo huo Zanzibar ilipata kiti chake cha Umoja Mataifa ambacho ni kiti namba 112. Lakini tunakumbuka tarehe 12 Januari 1964 Wazanzibari tulipindua uhuru tuliopata. Tulifanya mapinduzi tukitaraji kwamba tutaishi kwenye maisha ya kujitawala wenyewe, maisha mazuri, lakini hatukujua kwamba tumeupindua uhuru ambao tulikuwa tayari tunao mpaka kufikia hadi ya kuwa na kiti cha Umoja Mataifa. Kwa hiyo tunapozungumzia kuinusuru Zanzibar, tunakusudia kuyanusuru mamlaka ya Zanzibar, kuipa nafasi Zanzibar irudi tena kwenye kiti chake cha Umoja wa Mataifa. Kiti chetu namba 112 kipo kinatusubiri. Sisi ni 112, Kenya ni 113. Sote tulijiunga mwaka 1963. Kwa hiyo tunatakiwa tuinusuru Zanzibar kwenye mamlaka yake. Leo miongoni mwa mambo ambayo si ya muungano ni suala la michezo na sanaa. Lakini katika mambo ambayo si ya muungano pia ni suala la afya. Lakini kwa sababu kwenye muungano kuna suala linasema masuala ama mahusiano ya mambo ya nje yote ni mambo ya muungano, na kwa maana hiyo hatuwezi kujiunga na WHO wala taasisi yoyote ya kimataifa kwa sababu ya hoja hii ya mambo ya nje ni suala la muungano. Lakini tunashindwa kushiriki kwenye michezo FIFA, tunashindwa kushiriki kwenye michezo ya CAF. Tuliingia mguu mbele mguu nyuma tukatoka. Kwa nini? Kwa sababu ya hii hoja ya masuala ya nje ni hoja ya muungano. Kwa hiyo tunatakiwa tuinusuru Zanzibar kwenye mamlaka yake, iwe na uwezo wa kushiriki kwenye shughuli za kimataifa, ijiunge na taasisi inayopenda ikiwemo OIC, lakini pia iweze kujifanyia maamuzi yake mwenyewe. Kwa hiyo aliposema tuinusuru Zanzibar, alikusudia kuinusuru Zanzibar kwenye mamlaka yake. Lakini ndugu zangu, pia Mheshimiwa Othman Omo aliposema tuinusuru Zanzibar, alikusudia kuwanusuru Wazanzibari na Uzanzibari wao. Narejea tena, aliposema tuinusuru Zanzibar, alikusudia kuwanusuru Wazanzibari na Uzanzibari wao. Leo hii sote tuliopo hapa ambao tumeandikishwa kwenye vitambulisho vya Uzanzibari ZANID ni Wazanzibari wakazi, sio Wazanzibari jamani, ni Wazanzibari wakazi. Akitoka mtu Kenya akija hapa akipata nafasi ya kupewa kile kitambulisho, na yeye anakuwa Mzanzibari mkazi sawa sawa na sisi. Tumeelewana? Lakini kwenye hoja hiyo hiyo, hata hicho kitambulisho cha Mzanzibari mkazi sawa kipo kimeletwa. Leo hii kijana wa Makunduchi, kijana wa Muungoni, kijana wa Paje, kijana wa Bwejuu na Michamvi, kijana wa Mtambwe, kijana wa Chake Chake hapewi kitambulisho cha Mzanzibari. Lakini aliyetoka Sumbawanga, aliyetoka Kilwa Kivinje, aliyetoka Ilomba Mbeya, aliyetoka sehemu nyingine anakuja hapa anapata kitambulisho cha Mzanzibari mkazi. Mzanzibari mwenyewe yupo kwenye hatihati, hapati kitambulisho. Kwa hiyo tunapozungumza kuinusuru Zanzibar, tuna maana pia kumnusuru Mzanzibari na Uzanzibari wake. Hatutaki kuwa na Mzanzibari mkazi, tunataka tuwe na Mzanzibari halisi. Mzanzibari ajivunie Uzanzibari wake popote atakapokwenda dunia hii. Akisema wewe unatoka wapi, aseme mimi natoka Zanzibar. Sasa hivi ukienda nje lazima useme mimi natoka Zanzibar Tanzania, ili wakufahamu, kwa sababu Zanzibar haionekani kimataifa. Nadhani hili nimeeleweka pia, eh? Lakini aliposema tuinusuru Zanzibar, Mheshimiwa Othman alikusudia pia kuinusuru Zanzibar kwenye mipaka yake. Zanzibar ni nchi, Na ilipoingia kwenye muungano iliingia ikiwa ni nchi kamili yenye mamlaka yote inayoitambua mipaka yake yote. Haikuingia bila kuitambua mipaka yake. Huwezi kuwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa. Tusingepata wanachama wa Umoja wa Mataifa 1963 kama nchi yetu haijulikani mipaka yake. Lakini katiba yetu ilieleza wazi ya 1963 kwamba mipaka ya Zanzibar ni pamoja na kisiwa cha Fungu Mbaraka, Latham Island. Leo hii wenzetu wanasema Zanzibar si kisiwa chao, si kisiwa chetu, bali ni cha kwao wao. Hawakupinga kipindi hicho kwamba Latham Island si kisiwa cha Zanzibar, lakini tumeona karibuni tu watu waligawa mipaka ya utafutaji wa vitalu vya mafuta, si ndio? Wakaingiza Latham Island kwenye ramani yao ya utafutaji wa mafuta, wakati Latham Island tokea katiba ya kwanza ya Zanzibar inatambulikana kama ni kisiwa cha Zanzibar. Kwa hiyo tunapozungumzia kuinusuru Zanzibar pia tunakusudia kuinusuru Zanzibar kwenye mipaka yake. Tunafahamu jamani? Lakini Mheshimiwa Othman Masoud Othman aliposema mwaka huu sio mwaka wa uchaguzi tu, bali ni mwaka wa kunusuru Zanzibar, pia alikusudia kuinusuru Zanzibar kwenye rasilimali yake. Mwenyezi Mungu anatupenda sana Wazanzibari. Kuna tafiti kadhaa zimefanywa na inasadikika hivyo kwamba Zanzibar kuna rasilimali ya gesi na mafuta. Nadhani sote tumesikia Zanzibar kuna rasilimali ya gesi na mafuta. Nchi nyingi zenye mafuta duniani zimetajirika na wananchi wao wanaishi kwa maisha nafuu kwa sababu ya rasilimali ya mafuta. Mfano ni Saudi Arabia, Oman na nchi za Urusi na nyingine pia zenye mafuta wakiwemo Nigeria. Hawana maisha magumu kama ambao tunao sisi. Lakini wenzetu wa Tanzania bara wana dhahabu, wana almasi, wana shaba, wana chuma, wana madini mengine ikiwemo na hiyo gesi. Cha ajabu, mafuta na gesi ya Zanzibar ni ya muungano, lakini almasi na dhahabu ya Tanganyika si ya muungano. Kwa hiyo tunapozungumzia kuinusuru Zanzibar, tunakusudia pia kuzinusuru rasilimali za Zanzibar ili wazitumie Wazanzibari wenyewe, ziwanufaishe Wazanzibari wenyewe kutoka kizazi kimoja hadi kizazi chengine. Kwa hiyo kuinusuru Zanzibar pia ni kunusuru rasilimali za Zanzibar. Jamani, tunaelewana? Watu wa Muungoni mnanielewa? Mheshimiwa Othman pia alipozungumza kuhusu kuinusuru Zanzibar alikusudia kuinusuru Zanzibar kwenye uchumi wake. Kwenye uchumi, ndugu zangu, tumedidimia. Kwenye uchumi, ndugu zangu, tupo nyuma. Kila siku akipata nafasi, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar huwa anachambua, anatoa mifano ya uchumi wa visiwa kama sisi, Seychelles, Seychelles pamoja na Mauritius, namna walivyotuacha mbali, ilhali sisi tuna rasilimali nyingi na tumewatangulia kwenye uhuru, lakini wao wana uchumi mkubwa. Kwa hiyo kuinusuru Zanzibar ni kunusuru uchumi wa Zanzibar. Ndugu zangu, mwezi wa saba ilisoma bajeti wa serikali. Bajeti yetu ni 5, makadirio hayo sio kwamba ndicho kinachokusanywa, ni makadirio, ni 5.4 trillion, lakini pato la ndani limekadiriwa kukusanya 1.7 trillion ambao ni 32% ya 5.4. Ukweli ni kwamba hichi ni kiwango kidogo kutegemea asilimia kubwa ya pato la serikali kutoka nje kwenye bajeti ni udhaifu na ni aibu kwa nchi ambayo ina miaka 61 ya uhuru. Ni aibu kutegemea pato dogo la ndani asilimia 32. Pia ni aibu kwa nchi ambayo ina rasilimali, inajivunia kwa utalii mkubwa, ina watu, ina kila kitu cha kujivunia, ina miaka 61 ya uhuru, halafu ikawa pato lake la ndani ni asilimia 32, pia ni aibu. Lakini ndugu zangu, kwenye uchumi tumepwaya sana, tumepwaya sana.
Kumbukeni, katika mambo ambayo si ya muungano, moja ni serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Serikali yenyewe si swala la muungano, lakini pia uchumi, serikali ya Zanzibar inatakiwa ijitegemee. Ukishakuwa na serikali ni lazima uwe na vyanzo vyako vya uchumi. Kwa bahati mbaya sana, vyanzo vinavyochangia kwenye uchumi, vyanzo vinavyochangia mapato ya serikali vyote vimechukuliwa. Kwa hiyo tunaposema kunusuru, tunakusudia kunusuru uchumi. Nitakupeni mfano. Mfano mmoja ni posta. Posta ni swala la muungano. Huwezi kutuma mzigo kwenda nje ya Zanzibar popote, iwe ni Tanzania hata ndani ya Zanzibar, bila ya kulipia. Kwa hiyo zile zinazolipiwa pale zinatakiwa ziingie kwenye mfuko wa serikali, kwa sababu ile ni biashara ya serikali. Kwa bahati mbaya sana zinaingia kwenye mfuko wa serikali ya mapinduzi, wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Laiti kwamba pesa zote zinazopatikana kutokana na huduma za posta zinaingia kwenye mfuko wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tusingekuwa na pato la 1.7, pato la ndani lingeongezeka. Lakini sehemu nyingine ni simu na mawasiliano. Ndugu zangu, kila mtu hapa ana simu, kila mtu hapa ananunua kifurushi cha internet, kila mtu hapa ananunua dakika ili awasiliane. Kila mtu kwa namna moja ama nyingine analipia vifurushi vya mawasiliano kwenye simu yake. Lakini kwa bahati mbaya sana, pato hicho unachokichangia, kwa sababu unapofanya chochote kuna kodi inakwenda serikalini, haziingii kwenye mfuko wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, zinaingia kwenye mfuko wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kuna uhamiaji. Uhamiaji ni swala la muungano. Zanzibar kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki tunapokea watalii wengi sana kila mwaka, lakini watalii hawa, hakuna mtalii anayekuja huku bila kuhitaji visa na vitu vingine, ni lazima alipie. Kwa hiyo kodi zinazotokana na masuala haya ya visa na huduma nyingine za uhamiaji kwa Zanzibar zilitakiwa ziingie kwenye mfuko wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa bahati mbaya sana, pesa hizi nazo zinaingia kwenye mfuko wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tuna serikali, tumeachiwa uchumi tujitegemee, lakini nyenzo za uchumi tumenyang'anywa, zimeenda kwenye masuala ya muungano. Kwa hiyo Mheshimiwa Omo aliposema tuinusuru Zanzibar, alikusudia pia kuunusuru uchumi wa Zanzibar. Ndugu zangu, Mheshimiwa Othman Masoud Othman pia aliposema kuinusuru Zanzibar, alikusudia kuinusuru Zanzibar kwenye mila, silka, desturi, utamaduni na maadili ya Mzanzibari. Mnanielewa? Aliposema tuinusuru Zanzibar, alikusudia kuinusuru Zanzibar kwenye maadili yake. Leo hii maadili ya Mzanzibari yameporomoka. Jana baraza linaendelea sasa la wawakilishi, nilikuwa namsikiliza mwakilishi wangu wa jimbo la Mtambwe Dr. Mohamed aliuliza swali kumuuliza waziri, nadhani waziri ni Hamza Musika, akataka kujua tathmini, lakini pia wale wanaoshiriki kwenye biashara za uchangudoa, umalaya usiku, je, ni Wazanzibari au ni watu kutoka nje ya Zanzibar? Naye waziri hakufanya hiana kwenye hili, tumpongeze. Akajibu akasema wote wanaokamatwa wanatokea Tanganyika na wengine kutoka Kenya, hawajamuona Mzanzibari kutoka katika makundi yale. Na akasema tunapowahoji unakaa sehemu gani, huwa wengine hawajui hata hiyo miji maeneo wanaokaa hapa ndani ya Zanzibar. Maadili ya Zanzibari yameporomoshwa na nani? Wageni. Kwa hiyo tunaposema kuinusuru Zanzibar, tunakusudia pia kuinusuru Zanzibar kwenye mila, desturi, silka na utamaduni wake wa Mzanzibari. Jamani, tumeelewana? Lakini pia kuinusuru ardhi ya Zanzibar. Kama kuna kipindi kuna kesi nyingi na migogoro mikubwa ya ardhi ni kipindi hichi. Nimeongea uongo? Kwa hiyo tunaposema kuinusuru Zanzibar ni kuinusuru ardhi ya Zanzibar, na ardhi ya Zanzibar wanayo Wazanzibari. Wazanzibari wanaitumia kwa kilimo, Wazanzibari wanaitumia kwa uwekezaji wao wenyewe kwa hali zao hivyo hivyo, lakini ardhi hizi sasa hivi zinawatoka mikononi mwao, zinakwenda mikononi kwa wageni kwa kisingizio cha uwekezaji. Kwa hiyo inapokuja hoja ya kuinusuru Zanzibar, pia iwepo na muelewe kwamba hapa ni kuinusuru ardhi yako wewe. Juzi tulikuweko Matemwe na Mheshimiwa Othman, nilimsikia mama mmoja akisema kwamba ile Melia, kuna hoteli inaitwa Melia Hotel, anasema ile Melia pale alikuwa analima baba yangu. Leo mnaniona hali nilionayo na mnawaona wawekezaji walivyo, ana hali mbaya sana. Kwa hiyo Mzanzibari hajanusurika hapa, wala ardhi wala rasilimali ya Mzanzibari haijamnufaisha Mzanzibari. Nadhani mmenifahamu vya kutosha. Kwa hiyo tunaposema kuinusuru Zanzibar, tunaenda kuinusuru Zanzibar kwenye engo hizi, na kuna mambo mengine hapa sijagusa. Ndugu zangu, nimesema nizungumze kitu kidogo hapa kuhusu daftari la kudumu la wapiga kura. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na kwa sisi ACT Wazalendo tumeupa jina la mwaka wa kuinusuru Zanzibar. Na kama ni hivyo, huwezi kuinusuru Zanzibar ukayanusuru hayo mambo tuliyosema hapa ikiwa utakuwa unaogopa, ikiwa wewe ni mwoga, umekuja mkutanoni unaenda kukaa chini ya migomba huko unajificha, umekuja mkutanoni unausikiliza nyuma ya mshelisheli, umekuja mkutanoni unaogopa kuvaa sare ya chama. Vaa sare yako ya chama, jimwamba fai, jitawale, jivunie kuwa mwana ACT, jivunie. Nasema hasa nafanya hivi kwa sababu nataka ninusuru Zanzibar. Jamani, tuna daftari, daftari linakuja na kwa sasa lipo mkoa wa Kaskazini, limemalizika Pemba, na kulikuwa na baadhi ya changamoto. Baadhi ya hizo zote zimesababishwa na mifumo ya tume wenyewe, sio waandikishwaji, ni mifumo ya tume. Baadhi ya kesi ni kwamba madole hayasomi hizi fingerprints. Sijajua kwa upande wa huku itakuweje, lakini wenzetu Pemba wamepambana na wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa kibarua tunacho sisi, ndugu zangu, wazee wangu, tusikubali, tusiogope, tujitoe, tupambane kwa vovote itakavyokuwa. Tujue tukishindwa hapa tutakuwa tumeshindwa kuinusuru Zanzibar, tutashindwa kuvinusuru vizazi vyetu vijavyo. Vizazi vyetu vitatumia ardhi ipi? Vitajivunia nini? Tuwafikirie na wao. Kwa hiyo uchaguzi huu ni uchaguzi kwa lengo kubwa la kuinusuru Zanzibar. Watu wakaandikishwe, vijana watoke popote walipo wakafuatilie vitambulisho. Jana nilipita Tunguu nikawakuta watu wa CCM na vijana wao wanahamasishana kwenda kufata vitambulisho vya Mzanzibari mkaazi, lakini pia wanahamasishana likifika daftari waende kuandikisha. Na mimi nakuhamasisheni hapa, wazee, waambieni vijana ambao wamefikia umri wakafuatilie vitambulisho, wenye virisiti vitambulisho viko, lakini pia wale ambao waende kuandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Uchaguzi huu ni kwa ajili ya kuinusuru Zanzibar. Ndugu zangu, nataka nimalizie kwa kusema kwamba tumebahatika kuwa na wapambanaji wazuri, lakini hapa nataka nimzungumzie mtu huyu mmoja, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, kwa kifupi tunasemaje? Omo, au sio? Ndiye aliyekuja na hii kauli ya kuinusuru Zanzibar. Yeye mwenyewe hahitaji mtu aje na PhD hapa akufafanulie. Yeye mwenyewe amejionesha wazi ni mtu wa aina gani. Nafikiri kila mmoja anakumbuka hapa mwaka 2014 kwenye Bunge la Katiba, Mheshimiwa Othman alikuwa ni mtu mwenye nyadhifa kubwa serikalini, mteule wa rais, mwanasheria mkuu wa serikali. Kwenye Bunge la Katiba, pamoja na yote yaliyofanyika, alipoona humu ndani muna vipengele vya sheria vinakwenda kuikandamiza Zanzibar, kwa kinywa kipana wazi wazi, bila ya kutia maski wala helmet kichwani, bila kujifunika ninja, akajionesha bayana Kwamba mimi Othman Masoud Othman, mwanasheria mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, napingana na vipengele kadhaa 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 kwa sababu hivi havina maslahi na Zanzibar, na akavikataa. Alikubali kuweka rehani cheo chake, alikubali kufanya kila kitu, lakini ainusuru Zanzibar kwa wakati ule, na pale alifanikiwa. Haikuchukua muda akatolewa, lakini Mungu hamuachi mja mzuri, akampa kazi ya kimataifa yenye mshahara mkubwa kuliko alilokuwa akipata mwanzo. Lakini ulipofika wakati chama kumwona huyu ndio anayefaa kuja kuinusuru Zanzibar, akaacha pia mshahara wake mkubwa aliokuwa nao kimataifa duniani kwa wenzetu huko, akaja Zanzibar kuja kushirikiana na sisi kwa ajili moja tu ya kuinusuru Zanzibar. Ukiwa na mtu kama huyu hutakiwi kumbeza, hutakiwi kumdharau, unatakiwa muunge mkono, unatakiwa uende naye bega kwa bega, unatakiwa umpe support zote. Kwa hiyo ndugu zangu wa Muungoni, nataka niwaombe tumuunge mkono Mheshimiwa Othman Masoud Othman, na wakati utakapofika wa upigaji kura baada ya kujiandikisha, niwaombe sote tukamchague Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Jamani, tupo tayari kwa hili?
Tupo tayari.